Habari za leo wa Tanzania. Mimi naitwa Wakili Zaharani Kisilu, ni mtumishi katika Chuo cha Uhasibu Arusha, nikiwa kama lecturer. Nimeanza kufundisha muda mrefu na nimefundisha kuanzia level ya diploma mpaka level ya masters. Chuo cha Uhasibu Arusha kilianzishwa mwaka 1990. Kabla ya hapo kilikuwa ni chuo ambacho kipo chini ya World Bank ambapo kilijihusisha zaidi na utoaji wa CPA. Kwa hiyo wengi wa wanafunzi wetu kipindi hicho walikuwa wanalenga kupata CPA na kilifanya kazi nzuri kwa kipindi hicho mpaka ulipofika mwaka 1990 serikali ikakichukua chuo hiki ikakiweka chini ya NBAA. NBAA ikawa imekisimamia hiki chuo katika azma ile ile ya kuendelea kutoa CPAs kwa Watanzania ili kuendelea kujenga uwezo wa Watanzania kwenye mambo ya uhasibu na mambo ya auditing. Mwaka huo 1990 chuo kikaanza kutoa kozi nyingine tofauti na CPA, na ni mwaka ambao sasa NBAA ilikuwa imekiachia chuo kikawa kinajitegemea baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutunga sheria ambayo rasmi ilikitambua na kukianzisha chuo cha uhasibu ili kiweze kutoa fani nyinginezo zinazohusiana na uhasibu. Lakini pamoja na ukweli huo, chuo kimeendelea kukua. Kuanzia mwaka huo kimekua na kukua na kukua. Sasa hivi tumeweza kuwa tunatoa programs nyingine mbalimbali kama vile za management, kama vile za procurement, kama vile za IT, na hivi karibuni tumelaunch programs nyingi nyinginezo kama vile za ualimu. Tunazo programs mbalimbali kama vile za utawala na nyinginezo. Kwa hivyo Chuo cha Uhasibu Arusha ni chuo ambacho kimejikita kweli kweli kwenye kujaribu na si kujaribu actually, kwenye kuwafanya Watanzania waweze kujenga uwezo wa kuweza kufanya kazi kwa ufanisi katika maeneo yao ya kazi ili waweze kuendesha nchi na kujenga uchumi pasipo matatizo ya namna yoyote. Chuo cha Uhasibu Arusha tunajikita zaidi ya kufundisha, pia tunafanya utafiti, tafiti mbalimbali, lakini vile vile tunatoa ushauri wa kitaalamu tukiongozwa na mkuu wetu wa chuo Profesa Eliamani Sedoyeka. Tunao staff wengi ambao wana uwezo mkubwa ambao wanalenga kwa pamoja katika kutekeleza ile strategic plan ya chuo chetu. Hawa wote wanalenga katika kutoa skills mbalimbali, competencies mbalimbali kwa vitendo, ili mtu akitoka hapa awe ameiva kwelikweli. Sisi tunajitofautisha na wengine kwa maana ya kwamba hatufundishi tu kwa theories darasani. Sisi huwa tunaanza kwenye philosophical foundations ya kitu, ya dhana fulani, tunakwenda kwenye theories, tunawafundisha watu, lakini mostly kinachochukua nafasi kubwa katika hivyo ni practicals. Kwa mfano, tukimfundisha mtu namna ya kufanya jambo, of course ni vizuri kulielewa kwanza jambo lile likoje philosophically, lilianzaanzaje, theories ziko vipi, then baada ya hapo tunamfundisha sasa kufanya kivitendo kutegemeana na soko linavyohitaji kwa wakati huo. Kadiri uchumi unavyokuwa, mambo yamekuwa yakibadilika. Namna ambavyo vitu vimekuwa vikifanyika huko nyuma ni tofauti na vinavyoweza kufanyika sasa hivi kwa sababu mbalimbali, na nafikiri mtakubaliana na mimi. Sasa hiki ndio Chuo cha Uhasibu Arusha. Tunafundisha kuanzia level za certificate tunakwenda mpaka level za masters, na chuo kimekuwa sana sasa hivi tunaelekea kwenye kutoa PhD. Tutakuwa na collaborations mbalimbali na vyuo mbalimbali vya nje katika kujengea uwezo zaidi chuo chetu ili tuweze kutoa Tuweze kutoa degree ya tatu, PhD, katika disciplines mbalimbali. Sasa lengo la video hii ni kutaka kukutambulisha kwamba kwa vile nimeshasema kwamba chuo kilitokea toka mwaka 1990, kimekuwa na mabadiliko ambayo yanatokana na ukuaji wa chuo na mahitaji ya soko. Kipindi hicho tulikuwa tunatoa mafunzo kwa system ambayo tunaita knowledge based. Knowledge based ni system ambayo wengi wetu waliosoma degree miaka ya nyuma wanafahamu kwamba walimu walikuwa wakiingia darasani wanatoa tu theories mbalimbali basi, na hata namna ya kumuassess mwanafunzi kama kaelewa ama hajaelewa, na yenyewe ilikuwa ni namna tu ya kutaka kujua kama kitu fulani ni nini. Maswali ambayo yanauliza yanalenga zaidi kutaka kutambua kama mwanafunzi ana knowledge basi. Lakini kwenye kumtest mwanafunzi kuna vitu vingi huwa tunaangalia. Ukiacha hiyo knowledge, huwa tuna test pia understanding yake, huwa tuna test pia comprehensive skills, comprehension skills I mean, lakini huwa tuna test pia how huyo mwanafunzi anaweza kuapply kitu ambacho amekisoma darasani katika tatizo la ukweli katika mahala pake pa kazi. Lakini pia tunamfundisha mwanafunzi namna ya kufanya uchunguzi, kulichambua jambo na kulielewa vizuri kabla ya kulitafutia suluhisho. Lakini pia tunamfundisha mwanafunzi namna ya kuwa tunaita Kiingereza kuwa critical, aweze kuleta critique, si vile tu jambo anavyoliona lilivyo basi ndio hivyo hivyo, lina uwezekano likawa hivyo na likafanya kazi vizuri. Lakini mwanafunzi wa kwetu anayetoka hapa tunamfundisha namna ya kuwa critical. Hii criticality or the critique we are talking about hapa ni critique ambayo ukimpa jambo mwanafunzi wetu ana uwezo, anaweza kulitazama lilivyo, lakini ana uwezo wa kulichambua chambua na kuliweka tofauti tofauti, analidisintegrate, alafu baadaye anaweza akalirudisha tena katika sura nyingine tofauti na ile, ili iweze kuleta ufanisi zaidi. Kwa hiyo sisi tunayo miongozo ambayo yote inalenga kujenga competencies za wanafunzi wetu ili wawe wafanyakazi bora huku wanapokwenda, either wameajiriwa, whether wameajiriwa na serikali au wameajiriwa, wamejiajiri wao wenyewe. Ufanisi ukitoka hapa, sisi tunakuwa tuna uguarantee. Kwa hiyo lengo la video hii tunatangaza kwa Watanzania kwamba tunawaomba Watanzania waje wajiunge na programs zetu mbalimbali hapa chuoni za masters. Ziko za masters, ziko za undergraduate na hata certificate. Na usipate tabu kufikiri unaweza ukasoma vipi na wewe uko Dodoma, unaweza ukasoma vipi na wewe uko Mwanza, unaweza ukasoma vipi na wewe uko Shinyanga, Singida, wapi na kwingineko. Kwetu sisi IAA tumejikita katika kutaka kuwasaidia Watanzania kielimu popote pale ulipo, hata ungekuwa unasoma unaishi South Africa au unaishi America au unaishi wapi, tuko tayari kukusaidia kwa namna ambayo wewe mwenyewe utafurahia. Badala ya kubase kwenye system ya kufundisha tukiwa tumekaa madarasani na wanafunzi, tunazo programs ambazo tunaziita blended programs. Hizi blended programs tunafundisha wanafunzi kule walipo na tunatumia teknolojia. We leverage our teaching and learning experience hapa ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa kama ambayo unaiona hapa natumia kwenye video. Ni tuna system za kurekodi, kwa hiyo tunarekodi, unanisikiliza, lakini pia tutakuonyesha ndani ya muda mfupi tu uweze kuona a sample of our video lectures ambazo tumefundisha katika madarasa mbalimbali na wanafunzi wamekuwa assessed vizuri na wanaelewa na wamekuwa wakifurahia. Naomba nichukue wasaa huu sasa nikuonyeshe namna ambavyo lecture zetu zinaweza kuwa zinaendelea. Kwa hiyo wewe uliopo mbali usipate wasiwasi kuanza kufikiri nitasoma namna gani, itakuwaje. Walimu wetu wako cooperative, Wako friendly, watakusikiliza shida zako. Azma yetu kubwa sisi ni kukusaidia wewe uweze kuelewa, ndio tunachokilenga. Hatuchukui wanafunzi ili tuwatese, ili tu wanafunzi wakose msaada kwa lengo, wasifikie lengo wanalolikusudia, kama ambavyo baadhi ya watu wengine wanaweza kawa, walimu wengine wanaweza kuwa na silka ya namna hiyo, wanaweza wakafanya namna hiyo, lakini chuo cha uhasibu kwetu sisi ni sumu. Kufaulu kwako ndio lengo letu kuu, na tutahakikisha unafaulu kivitendo na sio unafaulu tu kwa maneno matupu kama tunavyokuambia hapa, au kwa theory tu ambayo haikusaidii lolote kufika kule mtaani. Kwa hiyo nichukue dakika chache niweze kukuonyesha namna ambavyo uone lecture zetu zinavyofanyika ili uweze kuelewa vizuri namna gani jambo hili linatendeka. Ya video utakayoitazama sasa ambayo nataka ningependa nianze nayo kukuonyesha namna ambavyo tunafundisha madarasani ni video ya lecture ambayo mimi nilitoa darasani kwa wanafunzi wa MBA IT, MBA IT, na hii inahusiana na mambo ya sheria za IT. So ni moja katika lecture series ambazo nimekuwa nikitoa. Jaribu kuangalia vile ambavyo unaweza kunitazama, niko pale pembeni naonekana mimi mwenyewe, lakini upande wa pili kutakuwa na slides utakuwa unaziona zikitembea. Sasa mwanafunzi atakuwa ananisikiliza kana kwamba tuko naye darasani, lakini vile vile atakuwa anatazama hizi PowerPoint presentation namna ambavyo zinatembea. Kwa hiyo kama yuko chumbani, yuko ofisini, kapata muda kidogo, anaweza akabofya tu kompyuta yake akaanza kusikiliza na kutazama video. Wakati huo huo anaweza kuchukua notes kwa ajili ya kuweza kureview alichokisoma baadaye. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Just tazama tafadhali uweze.
How are you, class? It's a pleasure to meet you again in our lecture today on cybercrimes. My topic today is going to be theories of cybercrimes. I missed them of cybercrimes here. So we will be discussing about theories of cybercrimes, in which we are going to see a number of propositions which are trying to explain why are cybercrimes happening. Actually, when we are talking of how cybercrimes do happen, we are not specifically going to talk about them, but we are going to discuss about how general crimes do happen. Up to this point in time, I am sure that you are all aware of a number of cybercrimes as we have been able to discuss in our previous lectures. Now, we have been able to go through the law, and we have seen how the law is providing for a number of cybercrimes and how the same are being prevented or prohibited by the law. Now, in making the law, usually the people responsible or the institutions responsible for making the law are always supposed to be aware of the circumstances which lead to the event which is causing them to make the law. So as we are going to study about the theories of crimes, we are actually going to study something that is very important for policy and lawmakers. You cannot make a law to prohibit something unless you know the circumstances in which what you're prohibiting is actually happening. So this is why we are going to study.
Nikuonyeshe video nyingine ya somo lingine, namna ambavyo tumefundisha wanafunzi wetu na wakafurahia sana. Hebu sasa tuangalie kama ambavyo nimekwambia, hii ilikuwa ni lecture ambayo nilikuwa naitoa kwa wanafunzi wa MBA General program, ni kuhusiana na sheria za makampuni, na topic hii ilikuwa inahusiana na namna ambavyo kampuni inaweza kuwa liquidated. Sasa hebu tutazame kidogo ili tuweze kupata experience ya namna gani hichi kinaweza.
Hello class, how are you? I hope you are doing fine.
It's been a while since we saw each other in our discussions related to corporate law and governance. I am going to present to you our fifth topic today, which is winding up of companies, and this is going to be the last of our topics that we have in corporate governance, in corporate law and corporate governance. Well, as usual, we start with learning objectives. We have two, which explains the fact that our topic is going to be very, very short. I'm only going to present to you the basics, and I will leave you with some assignments which are going to assist you to understand the topic better in your private time. You can try to explore more on the topic, but the basic account of what I'm going to present to you right now is going to be a very good basis for your detailed understanding of this topic. We have two learning objectives. The first one is you are required to be able at the end of this lecture to explain corporate insolvency and rescue of a company, also to explain winding up of a company and the distribution of assets of the company. Specific focus areas of the presentation include the following. First of all, we'll be discussing about the sources of law in winding up of companies. Actually not discussing, I will introduce to you the sources of law that are going to be helpful for your reference in this part. Second of all, we will see the selected terms used often in winding up or liquidation of companies.
I will now push it forward and see what happens.
We shall see types and procedures in the assets of the company and hence the term liquidation.
Naipeleka mbele kidogo. Hii unaona slides zetu zinaonekana wakati ule,
You are selling or you are turning the assets into cash, you get the money.
na hivyo ndivyo tunavyofanya.
Let's see now types and procedures for liquidation of companies. This is very simple.
Tunatumia michoro ili kuweza kufanya uelewe vizuri na kila namna ya mbinu, ili mwisho wa siku uweze kuelewa na kuweza kutumia degree ambayo utaipata kule sehemu yako ya kazi.
We have voluntary liquidation, we have compulsory liquidation. I think you can see here, number one, voluntary, number two is compulsory liquidation. Now voluntary, who is managing the liquidation of the company?
Namna hiyo.
Now liquidation of the company means liquidating the...
Ya, sasa baada ya kuangalia hizo videos mbili za namna ambavyo tunaendesha madarasa yetu, ni kuombe utazame video nyingine ya mwisho just uweze kupata picha kuhusiana na vipi tunafanya madarasa yetu, na wewe uweze kuelewa, uondoe hofu ambayo unaweza ukawa nayo, na uweze kujoin chuo chetu tuweze kukufundisha kirafiki kabisa, na tuweze kukuhakikishia kwamba degree yako ni lazima uipate, kwa sababu tunaamini ukishindwa kuipata basi ni sisi ndio tumeshindwa. Na wakati tuna kila aina ya vifaa, tuna human resources za kutosha, well skilled, tuna kila kitu kinachohitajika, tuna madarasa mazuri, tuna teknolojia nzuri, hauwezi kufeli kwetu sisi, unasoma na kufaulu. Naomba utazame video hii pia uweze kuona nini ninachokizungumza.
Hello class, how are you? It's my pleasure to meet you once again today in continuation of our presentations on negotiation. It is indeed my hope you remember in our previous discussion, I conceptualized the negotiation, in which sense the most important things that we discussed on that day or in that lecture included the approach, the types of negotiation and the approaches to negotiation. We said there was adversarial approach and there is problem-solving approach. Of these two, I very much like the problem-solving, and I spent a lot of time trying to convince you that problem-solving is the best approach when it comes to negotiation, because at the end of the day, it makes two parties who are negotiating over an issue ending up with a win-win situation. No one is losing. Well, today we are continuing with our discussion. The topic today is the crucial variables Of negotiation.
Na ngoja nikupeleke mbele kidogo uweze kuona kwa namna tunatoa mifano
Crucial variables of in all negotiations. In negotiations, things happen in which a party may do not talking with animals.
kuweza kufanya uelewe kama hivi unaweza kuona mfano kama hiyo
So if you don't have the having seen the illustration that you see here, two guys are armed in a seller-buyer relationship.
namna hii, wala kuelewa kabisa tunapokuwa tunafundisha kupitia hii blended Tunatumia kila kinachowezekana.
Power may shift.
Tunatumia picha, tunatumia mifano mbalimbali, mifano hai na practical experiences ambazo sisi kama malecturer ambao pia tuna uzoefu wa kufanya kazi za utafiti, tuna uzoefu wa kufanya kazi za consultancy. Nikijitolea mfano mimi mwenyewe, mimi ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, nimeendesha kesi mbalimbali na nimefaulu, nyingine nimefeli, lakini katika kufeli unajifunza na katika kufaulu unapata moyo zaidi wa kuendelea na kesi. Kwa hiyo vitu tunavyovifundisha tunavitolea mifano mbalimbali ambayo sisi wenyewe tumeshiriki kule mtaani. Hiki ndio chuo cha uhasibu, chuo cha uhasibu Arusha. Kwa hiyo ni waombe tu kama mnataka kusoma kwa furaha na kwa amani, njooni msome chuo cha uhasibu Arusha. Wewe dada, wewe kaka, wewe manager, tunakueleza kwamba chuo cha uhasibu Arusha tuna kila sababu ya kukualika hapa kwetu, tukijiamini kwamba tunayoyazungumza ni mambo ya ukweli na kwamba utakapofika ndipo utakapoweza kuona. Usihofu utasomaje, utasoma online, utasoma hata ukitaka kuja kujiunga hapa hapa. Tunazo namna ambazo sisi tuna interact na wanafunzi, ukiachilia hizo video, kwa maana kwamba upo kule umefanya assignment, assignment zinafikaje, hilo lisikupe tabu. Sisi tunayo system ambayo video kama hizi zote unaweza kuzipata. Tunayo system inaitwa Moodle. System ya Moodle ni platform ambayo chuo cha uhasibu Arusha kimeiandaa kwa ajili ya kuinteract na wanafunzi. Mawasiliano yote na wanafunzi yanapitia kwenye Moodle. Labda na yenyewe ni kuonyeshe tu kwa uchache uweze kuielewa na inafanyaje kazi. Well, kama hapa ambavyo unaweza ukaona. Hii ndiyo platform ambayo sisi tunaitumia. Hapa ni upande wa mimi mwalimu. Nikiwa kama mwalimu ninaweza kuupload kila kitu ambacho wewe unakihitaji kutaka kukijua kutoka kwangu. Kwa mfano ukiangalia hapa juu, mimi naweza nika access library services, ukapata digital, ukatumia digital library ya kwetu ukaweza kupata vitabu mbalimbali. Kwa mfano hii ni kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma corporate law, ni wanafunzi wa MBA, MBA General. Ukiangalia hapa juu kuna hizi tabs, kuna ICT services, ukiwa na shida yoyote, help desk, e-office ipo, email, kuna e-resources. Kwa mfano hapa journal articles mbalimbali utaweza kuzipata kupitia journals hizi links unazoziona. Kwa mfano tuna Wiley, tuna Jester, Emerald, tuna Taylor and Francis, tuna Sage, tuna IMF, tuna Cambridge University Press, tuna University of Chicago, etc etc. Lakini vile vile tuna online courses zetu utakuja kuzikuta hapa kama ambavyo unaweza ukajionea namna hii. Lakini pia unaweza kupata kama tuna tangazo lolote, mimi kama mwalimu naweza nikakuwekea tangazo hapa lolote lile, utalipata moja kwa moja kwa simu yako, wala hata uhitaji kutumia, lazima utumie laptop. Kwa simu tunakupa access na Moodle, tunakupa password, unaweza ukaingia na wanafunzi wetu wote wanaweza kuiaccess hiyo Moodle. Lakini hapo unaweza kuona hii ni module guideline ya corporate law. Ukibonyeza, mwanafunzi akibonyeza anaweza kupata mwongozo mzima wa nini anatarajiwa akisome katika kozi husika, program husika, I mean module husika. Hapa kwa mfano mimi nimeweza kuupload video zangu, unaweza kuona hii na ya kuhusiana na introduction to the concept of law. Unaweza kuniona hapa, mwanafunzi akikliki video anaweza kuitazama kama ambavyo nyie mnatazama video yangu sasa hivi, lakini ya topic 2 na topic nyingine zote kama unaweza kuona, kwa sababu hapa nimekuonyesha tu pale ambapo nilikuwa nimefikia. Sorry, simu imeita. Pale ambapo nilikuwa nimefikia. Kwa hiyo topics nyingine zinakuwa uploaded kadiri mwanafunzi anavyoendelea kufundishwa darasani. Kwa hiyo kama una kozi zaidi ya moja, Katika peji yako ya Moodle utazikuta kozi zote, module zote ziko pale. Kwa mfano hapa mimi nina wanafunzi wa negotiation decision making, na wanafunzi wa corporate law, na wanafunzi wa labor law, na wanafunzi wa cyber crimes and computer law, na wanafunzi wa cyber crimes and of course this is the same hiyo cyber crimes and computer. Kwa hiyo zote mimi naziona hapa. Sasa kama ambavyo naona mimi naweza kuziona hapa, na wewe hali kadhalika ukiwa kule unaweza kuona module zako zote. Kwa hiyo wewe unaamua tu niweze kusoma module gani, lakini unaweza pia ukahitaji kuchat hapa, kuna issue nataka kuuliza na nini, kuna kitu hiki hapa, unaweza ukabonyeza pale ukaandika message yako na mwalimu wako anaweza akaona wakati wowote. Vile vile unaweza kusubmit assignment yako huku na mwalimu anamaki huku, anakutolea grade yako huku na wewe unaweza ukaiona. Kwa hiyo mna interact, tuna interact kupitia platform ya namna hii. Kana kwamba hiyo haitoshi, vile vile tunatumia system nyingine tofauti na hii. Tunatumia teknolojia inachoweza kutupa. Tunatumia pia WhatsApp. Ikiwa hii Moodle wakati mwingine unaona kwamba labda utake kuingia huko, hatukupi huku tu, tunaweza kukupa pia kwa WhatsApp. Tunakutumia links za hizi video unaweza kuzipata. Kuna chat groups kwa ajili ya wanafunzi, unaweza ukauliza swali lolote wakati wowote, na walimu wetu wako very cooperative, wanaweza wakakusaidia kuweza kupata majibu kwa wakati. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, Chuo cha Uhasibu Arusha kinayo furaha kukualika uje usome chuoni kwetu, au ukae huko huko ulipo usomee huko huko. Tutaweka utaratibu ambao tutakuwa tunawatembelea Watanzania wote tukiendelea kutangaza chuo chetu ni chuo cha serikali kama ambavyo nilisema awali, ili muweze kuja kusoma na mfaidi matunda ya uongozi mzuri wa viongozi wetu wa serikali kwa kuanzisha chuo hiki, lakini vile vile viongozi wetu wa ndani, mkuu wetu wa chuo Profesa Eliamani Sedoyeka kwa kuweza kuweka mazingira mazuri kwa wafanyakazi wake wakaweza kufanya kazi vizuri ili kuweza kukusaidia wewe Mtanzania uweze kusoma kwa utulivu na uepukane na challenges ambazo wanafunzi wamekuwa wakizipata miaka ya nyuma. Sisi kwetu wewe ni family ya IAA. The moment unachukua form, wewe ni familia yetu, tutahakikisha unafanikiwa kama ambavyo nimekueleza mwanzoni. Karibu sana, usisite, njoo usome chuo cha uhasibu Arusha, njoo uchukue elimu, njoo upate unachostahili kukipata ili tuweze kuijenga nchi pamoja. Asante sana.